For the public consumption. Gentleman is here.
Bilionea na philanthropist Melinda French Billgates amesema atajiuzuru kama katibu wa Bill and Melinda Gates Foundation. Ameweka wazi kuwa siku ya mwisho kufanya kwake kazi katika taasisi hiyo itakuwa ni Juni 7 mwaka huu. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare taarifa hii rasmi. Baada ya kujitathmini kwa muda, nimeamua kuchukua maamuzi ya kujiuzuru kama katibu wa Bill and Melinda Gates Foundation. Siku yangu ya mwisho kufanya kazi katika taasisi hii itakuwa Juni 7. Nina furaha kubwa sana kuona foundation tuliyoanzisha pamoja ikifanya kazi kwa kubwa na kuiangazia dunia nzima katika mambo ya kiuchumi na maisha. Ninatambua pakubwa timu nzima ya taasisi hii, washirika wote ulimwenguni na yote aliyeshiriki kikamilifu. Ninajiondosha katika nafasi nikiwa na imani kuwa taasisi hii imeimarika ikiongozwa na CEO Mark Suzman, uongozi juu na bodi kwa ujumla ambao watahakikisha mambo yote muhimu yanatimizwa kama kawaida. Huu ni muda sahihi wa mimi kufungua kurasa mpya katika masuala ya kuwasaidia wahitaji. Huu ni muda wa kuwatazama wanawake na wasichana ulimwenguni na kuwasaidia pale inapohitajika, hasa wale wanaopambania na kuhakikisha kunakuwa na usawa miongoni mwao. Kwa makubaliano niliyoingia na Bill, nitaondoka na share kiasi cha fedha dola bilioni 12.5 ambazo hizi nitaelekeza moja kwa moja katika kuangalia wanawake na wasichana. Mwisho akamaliza kwa kusema, nitatoa mtazamo mzima na namna suala hili litakavyofanyika. Huu ni ujumbe wa Melinda aliyekuwa mwanzilishi wa foundation hii ya kutoa misaada kwa wasiojiweza mwaka 2000 pamoja na aliyekuwa mume Billgates, mwanzilishi wa Microsoft. Walitangaza mwaka 2021 kutalakiana rasmi baada ya miaka 27 ya ndoa yao, na pia waliweka wazi kuwa wataendelea kusimamia na kuendesha taasisi yao isiyo ya kifedha kuwasaidia wasiojiweza na kuwa hakutakuwa na mabadiliko ya uendeshwaji na hata uongozi. Foundation ya wawili hawa ni miongoni mwa taasisi kubwa ulimwenguni ikitajwa kuwa na thamani ya dola bilioni 75 toka kwenye takwimu iliyotolewa mwezi Desemba mwaka jana, huku fedha hizo wakizipeleka kwenye masuala ya tiba ikiwemo chanjo, kupambana na janga la umaskini na hata mabadiliko ya hali ya hewa. Kupitia kwenye website yao imeelezwa wawili hao wao kama iliyokuwa kapo walichangia kiasi cha dola bilioni 36 za utajiri wao katika mfuko huo toka mwaka 1994 hadi mwaka 2018. Kwa upande wake Billgates mwenyewe amemshukuru Melinda aliyekuwa mkewe na kusema kuwa kwa mchango wake mkubwa nimeumizwa kuona anaondoka, lakini naamini atakuwa na msaada mkubwa katika kuendeleza masuala ya utoaji misaada hapo baadaye. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.